Viongozi wa Waluhya na wabunge ambao wanatetea hali yenu katika bunge. Leo tumekuja hapa kuambia watu wote kwa sisi watu wa Western, tukisimama hapa siku ya leo tutatetea maslahi ya Osotsi, tunatetea maslahi ya Orengo, tunatetea maslahi ya Sifuna na wale wote. Na tunataka kuomba wale ambao waliataka Osotsi, wale ambao walipiga Osotsi walikuwa wahalifu, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahalifu. Nataka kuambia watu wote, hakuna tofauti ya Mluhya na Mjaluo. Sisi wote ni kitu kimoja. Nataka ieleweke vizuri. Jambo la pili, sisi kama Waluhya tutasimama na Wakenya wote, na tukikuja mbele yenu na Sifuna wetu, mimi ni Sifuna, sisi ni tukikuja mbele yenu, nataka tusikizane, tufanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba tumeokoa nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Ruto amekandamiza Wakenya sana, bei ya maisha imepanda. Miaka michache iliyopita kama ulikuwa na 1,000 ungenunua vitu nyingi sana. Sasa 1,000 unanunua vitu kama 100 zile zilikuwa za siku za Kibaki. Kwa hiyo tukisema harambee, harambee, asanteni sana.
Asante sana. Tena hapa tuko na mheshimiwa tena kutoka Kisii ambaye ametushikilia kule kabisa, mheshimiwa ambaye anasumbuliwa bunge sana, anafukuzwa kila saa, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Wapi nduru ya Anthony?
Asante sana. Thank you DJ, thank you DJ. Harambee! Harambee! Moses Wetangula, William Ruto, Moses Wetangula, William Ruto, Mudavadi. Na hapa Vihiga mnasema gavana ni nani? Gavana ni nani? Na nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wapi wale watu wa Arsenal? Na mafala wa Manchester United wako wapi? Nyinyi mko kali, mko kali. Mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni yule mjumbe mnajua ameleta shida kwa mambo ya SHA. Na sisi tunawaambia hivi, wewe William Ruto umeharibu uchumi wetu. Wewe William Ruto umeharibu elimu. Wewe William Ruto umehangaisha vijana. Wewe William Ruto umenunua bunge la kitaifa. Na wewe Wetangula, ninakuambia if you want to suspend me one more time, niko tayari. Umeleta fitina kule bunge, umemfukuza Jack Wamboka kwa sababu sisi tulikushinda kiti ya MCA kwako nyumbani. Nikisema Wetangula mnasema tawe. Sawa sawa. Wetangula, Wetangula. Nataka niwafunze wimbo moja. Beba mkono hivi. Nikisema people power mnasema our power. Nikisema our power mnasema people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. People power. Our power. Watu wa Arsenal.
DJ, Arsenal wanatoboa kweli? Wamani wako wapi hapa? Wa Man City wako wapi? Wa Chelsea wako wapi? Na wa Arsenal je? Haya. Asante sana. Wacha nichukue nafasi, naenda kule Ukambani kuita Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti constituency.
Haya, harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, nimechaguliwa huko Ukambani na chama cha Wiper, lakini nikajiunga na Linda Mwananchi kwa sababu nyinyi mnajua vile baba na Kalonzo walikuwa marafiki. Harambee! Kwa hivyo.
Kufunguliwa Monday, na wazazi wanalia kwa sababu ya mafuta imepanda, hali ya maisha ikaenda juu, na kwa sababu wewe Ruto umepandisha mafuta, wewe Ruto umeua vijana wetu, mimi kama Kimilu tunakupatia red card. Harambee! Kila mtu ainue kidole, tupeane red card, tupeane red card. One time, one time, one time. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa naita mheshimiwa tena kutoka kule Trans Nzoia, Mheshimiwa Kijana Power, Mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu sana mheshimiwa.
Aya, Luanda oye! Hawa watu wote ni wa Luanda. Kama ni wa Luanda na wanasema Ruto aende nyumbani, nataka mubebe wote kidole moja nione. Watu wote wa Luanda wabebe kidole tuone kama wamekubali Ruto aende nyumbani. Ruto aende asiende? Mimi naitwa Caleb Amisi, kijana Power. Nimewaletea salamu za watu wa Trans Nzoia, mmepokea? Tumekuja hapa kuwauliza ruhusa. Watu wa Luanda, mulisimama na mzee mmoja alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga, na mulipigia kura Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga kakuwa president, akaibiwa kura. Nani aliibia Raila kura? Nani aliibia Raila kura? Hajasikia. Tulipigia Raila kura mara ngapi? Mara tano. Ni nani aliibia kura ya Raila Amolo Odinga? Ni nani? Alafu Oburu Odinga anataka tumrudishie huyo Kasongo mwenye aliibia Raila kura. Mtakubali kweli? Mtakubali? Ndio maana Luanda oye! Ndio maana hii timu iko hapa. Sisi sio ati wajinga na hatujachanganyikiwa akili. Tumekuja hapa ili kuendeleza safari ya Raila Amolo Odinga. Raila angetamani saa hii tungekuwa na rais Raila Amolo Odinga, lakini safari yake ikakatizwa na Ruto na baadaye na kifo. Na tuko hapa kusema Luanda, ile kura mulipea Raila isiende hasara, na mutupee nafasi ya vijana wakamilisha safari ya Raila. Mmekubali? Mmekubali? Kwa sauti moja Luanda, mmekubali? Ule mtu anaitwa Kasongo, mnamjua? Mnajua Kasongo? Kwanza nipe jogo yangu kwanza ikuje. Huyo Kasongo. Haya. Luanda oye! Luanda oye! Huyo Kasongo. Sawa. Huyo Kasongo alikuja hapa Luanda akawaambia vijana atawatoa from bottom to up. Wale vijana wametoka bottom wabebe mkono tuwaone. Wale wametoka bottom wakaenda up wabebe mkono. Wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono. Wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono. Kuna kijana amepewa kazi na Kasongo hapa. Kuna kijana amepewa kazi. Badala ya kupea vijana kazi, anasambaza majambazi kila nyumba, kila nyumba jambazi moja, kila mmoja jambazi. Haya majambazi anasambaza, wamekuja wakapiga Osotsi. You promise youth jobs, you never promise youth goons. Instead of bringing jobs, anawaletea goons. Tunasema kesho, wangapi wako tayari kuingia jiji la Kisumu? Wangapi wako tayari kuingia jiji la Kisumu? Mko tayari? Wangapi watalala Kisumu leo usiku?
Mheshimiwa amemaliza mambo hapo.
Sasa nataka nichukue nafasi kukaribisha kutoka kule Suba, kutoka kule Homa Bay. Huyu ni spokesman wetu, spokesperson wetu, anaitwa Mheshimiwa Caroli Omondi. Wapi makofi ya Caroli Omondi?
Haya, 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 haya. Asante sana bwana DJ. Wanalwanda oye! Wanalwanda oye! Mimi ni kama niko nyumbani. Unajua nilikuwa naishi hapa Maseno. Hapo nilikuwa naishi. Nilikaa hapo miaka karibu 10 hapa Siriba Saka University. Na hapo ndio tulikuwa tunakuja hapa Big Ben tunagonga gonga kitu. Na tunacheza mahali, siku hizo tulikuwa na jukebox. Sasa niko nyumbani. Sasa wenzangu, mimi nataka kusema machache. Ya kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Osotsi. Vile nilienda kumuona hospitali, aliniambia mimi sikupigwa na Wajaluo, nilipigwa na wahuni. Na hii sio shida kati yetu Waluhya na Wajaluo. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hiyo, kwa sababu walikuwa wanataka kuharibu ile uhusiano iko kati yetu kama jamii, na tumekataa. Raundi hii sisi kama Wajaluo tunarudisha mkono Western Kenya. Tunarudisha mkono Western Kenya. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Kwa sababu ile nguvu Raila alikuwa nayo ilikuwa nguvu inatoka kwa Waluhya, kwa Wakisii, kwa Wakamba, kwa Wamasai, Turkana na makabila wengine. Na hata sisi lazima turudishe shukrani. Nataka kusema vitu vingine hapo. Mnajua mimi ni katibu mkuu wa chama ile ya baba ya Azimio, chama yake ya mwisho. Hapo ndio tutafanya mabadiliko, kila mtu ataingia hapo, na hapo ndio tutatoa Kasongo. Hiyo ndio vitu tunatengeneza. Sio sasa mkituona tukienda hivi na hivi msifikiri kuna magawanyiko. Tunatengeneza ground na kila kitu itakuwa sawa. Walimu wanadanganywa SHA itafanya kazi. Nataka kuambia walimu wa Kenya, SHA haiwezi fanya kazi. SHA program is underfunded by 75 billion. Ndio ilikuwa inatakikana iwekwe ndani ya SHA. Waliweka 6 billion. Na wakafanya ukora, wanasema ile system ya SHA itakuwa 104 billion. Hata system ya Safaricom ya kusambaza M-Pesa, hata system ya Fuliza haikuchukua pesa kushinda bilioni 1. Hii yao ni ukora, ni pesa wanaiba. Sasa niliona walimu wanaweka mkataba ati wakienda hospitali watapata dawa. Hawatapata. Wacha kuwadanganywa. I want to tell them, let Duale not cheat them that he will give them camels that will grow wings and fly them to heaven. Hakuna kitu kama hiyo. SHA haitafanya kazi. Walimu watoke kwa hiyo kitu warudi kwa insurance ile walikuwa nayo zamani. Nataka tena kusema hivi, hapa Western wamekuja na ukora ya kuchukua dhahabu yenu. Msikubali kitu kama hiyo. Hawakufanya public participation ya dhahabu. Hawalisema walifanya, hawakufanya. Hawakuwaelezea profit sharing na benefit sharing iko wapi. Hawajasema hiyo. Hawajasema mazingira ikiharibika itarekebishwa namna gani. Hawajasema hiyo. Hawajasema local content, wenyeji wa hapo watafanya biashara gani kwa hiyo mining. Hawajafanya hizo, lakini wamechukua viongozi wenu wameweka mfukoni. Kila Mungu, kama kuna kiongozi hapa Western anahusika na hiyo kitu ya dhahabu ya kuiba, tutawafanyia vile tunaenda kuwafanyia wale Wajaluo wameuza mashamba ya miwa. Hatutakubali hiyo. Wangapi wanasema tukate hiyo mkataba ya dhahabu? Nione kwa mkono, tukate, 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 tukate. Na wahakikishia tukiingia serikali tutavunja hiyo kitu. The gold must benefit the local people of Western Kenya. You must do business. You must get the rewards. They must give you schools and hospitals. They must tell you what they'll do for your children. Wale watapata kazi na wale watapata vitu vingine. Hiyo maneno mengine hatutakubaliana. Sasa ya mwisho ni hivi. Ya mwisho ni hivi. Nataka mjue, unajua vijana wakiuliza Ruto, mimi nimefanya masomo nimemaliza, ati sijapata kazi. Ruto unasikia anasema na vile vile tutakupeleka Singapore.
Mama akienda hospitali kutafuta dawa, mtu ni mgonjwa, akisema hakuna dawa hospitali, Ruto anakuja anasema na vile vile tutakujengea soko. Alafu mtu amelala njaa, hajapata chakula, akisema hata kitu kidogo apate ya kukula, anaambiwa na vile vile tutakujengea barabara. Sasa mimi nauliza, mtakula lami? Mtakula lami? Mtakula soko? Mtakula soko? Wangapi wanasema mabadiliko? Sasa mabadiliko ni hii, sasa mabadiliko ni hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa nataka ni break protocol kidogo. Kuna warembo wetu hapa, warembo sana. Naona nataka hawa majenzi hapa pia waone warembo hapa, si ni hivyo? Ha? Si mnataka warembo? Sasa mrembo wa kwanza nataka niite ni kutoka kule Nairobi, mrembo ambaye anaitwa Pauline Njoroge. Si huyu ni mrembo?
Bwana hai. Hai. Sasa kuna mtu anaitwa Kasongo. Tunasema naenda wapi? Hapa tuko one term. One term. Bitok PS. PS for education ametuambia hakuna capitation ya mashule. Na yeye Duale mwizi, mnajua Duale ni mwizi. Mwizi sana. Anatuambia kuna shortage ya madawa kwa mahospitali. Lakini Kasongo ako na pesa mingi sana, anaenda akimwaga akijaribu kubribe voters. Jana Murang'a alitumia 100 million, 100 million kubribe watu wakuja kwa mkutano. Na hospitali hazina madawa, watoto hawana pesa ya capitation. Si ni one term? One term. Ya mwisho, mnasoma Biblia? Nyinyi mnasoma Biblia? Kuna mfalme alikuwa anaitwa Saul. Akakandamiza watoto wa Wayahudi sana. Wakalilia Mungu, wakamwambia huyu mtu ametunyanyasa sana, tupatie mfalme mwingine. Na akawapatia David. Sasa hapa Kenya tunasema Kasongo aka Saul ametunyanyasa sana, lakini Mungu ametupatia David. Ametupatia David. Huyo David anaitwa nani? Huyo David anaitwa nani? Anaitwa nani? After Kasongo ni nani? After Kasongo ni nani? Asanteni.
Asante sana, umeona huyo mrembo kabisa kabisa. Tena hapa tuko na warembo tena wengi. Pauline pia wako hapa, Pauline Owoko.
Vijana oye! Wamama hai! Mimi nitaongelelea jambo moja tu, jambo ya Ramula. Unaona hii mambo ya Ramula ya gold? Unaona hapo ya gold? Vijana wanakufa, watoto wanakufa, wababa wanakosa pesa. Gavana ajibike, gavana wenu ajibike, tukingoja kuchukua serikali. Kama hataweza, tunasema one term. Osotsi akasot. One term.
Asante sana Noela, karibu dakika moja.
Abantu baingo murembe. Murembe abantu baingo. Mimi ni mtoto wenu hapa nyumbani. Na tunasema hivi, Kasongo anaenda nyumbani. Sasa wa Kenya. Sasa mimi nasimama pale Mihango. Na mimi pia nasimamia wanawake walinda mwananchi. Wanawake wako wapi hapa? Wanawake wako wapi hapa? Watu wanasema linda mwananchi haina wanawake. Sisi ni kina nani? Unaona wasichana ni warembo hapa? So sisi ni warembo. Kasongo nyumbani. Asanteni sana.
Asante sana mama yetu, Mama Wala.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Dr. Amakove Wala, natoka Msirori Mwilonje, na ninasimama kama mama county, na nataka kuambia kama madaktari wamenituma, vile mmesikia na hospitali hakuna madawa. Sisi pia tulikuwa mbele, saa zile Kasongo alikuwa anaua ma-Gen Zs. Mimi nilikuwa hapo mbele, niliona vifo vya vijana, niliona majeruhi yote kabisa. So tunataka kusema tusimame na Linda
Liza Juliet kutoka kule Kilifi, na tuko hapa na seneta wa Kisumu County. Seneta wa Kisumu County, Willis Raburu. Juliet.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Juliet Riziki, nimetoka huko Kilifi, huko mlikuwa mnasikia kuna Shakahola. Huko mimi ndio nimetoka huko, nyimbo ni mbili peke yake. Sisi ni Sifuna, sisi ni na hapa Vihiga mnasema gavana ni nani? Gavana ni nani? Bila babu, bila babu. Harambee!
Asante sana mama yetu Riziki kutoka kule Busia. Huyu ndio new Busia Women Rep.
Vijana hoe! Vijana hoe! Luanda hoe! Haya, kwa majina naitwa Riziki Ojiambo kutoka Busia County. Mimi ndio mama county mtarajiwa na ninaingia bila kusimamishwa. Ningependa kuambia watu wa Luanda ya kwamba tumeamua Ruto ni nini na bila babu, na sisi wote tuko we are sifulated. Asante sana Luanda, Waluhya wote tunasimama, tunazungumza lugha moja.
Haya, kuna Gen Z hapa, vijana ria, vijana ra, wazee tidim, polisi tear gas. Hawako hapa leo. Haya, Wanjira mrembo kutoka kule Nairobi, Wanjira.
Watu wa Luanda mko kadi? Vihiga mko kadi? Vihiga mnasema ni one term. Ruto must, Ruto must. Ruto asipoenda sisi kama Wakenya tumeisha. Mtakubali kweli? Si tunasema ni lazima Ruto aende. Ni lazima aende kwa sababu alituua kama ma-Gen Z Kenya mzima, kutoka Nairobi, Nakuru, Vihiga, Kitale, na kwa sababu ya kuua vijana wa Kenya, Ruto lazima aende wapi? One term.
Asante sana mrembo mwingine tena naitwa mrembo Olive, Gen Z mwenyewe.
Harambee! Harambee! Sisikio wantaneno harambee! Ruto must! Ruto must! Kwa majina naitwa Olive Ambrose, mwanaharakati kutoka Nairobi, na believe with Linda Mwananchi, Kenya itasonga mbele.
Mama yetu, mama mmoja ambaye anaitwa Violet. Iko wapi nduru ya mama yetu, mama Violet?
Osogiria! Kala Kutebe! Orengo Tela! Ababu eh? Basi kwa majina naitwa Violet Afandi Bagada, Mama Fire, Mama Mgorogoro. Mimi Bagada anakuja mbele zenu, bado ninategemea nyinyi kunisaidia kiti ya women rep. Mimi ni msichana Mmaragoli, lakini mimi ni bibi ya Wanyore. Mimi napenda wanaume Wanyore wote mnya. Wanaume Wanyore mnya. Basi mimi nataka kusema hivi, ile kitendo tuliona juzi wakafanyia seneta wetu Godfrey Osotsi, wanataka kufinya mashini ya seneta, wanataka sisi wamama tujisaidie namna gani? Tunakataa hiyo mashine, hiyo mashine. Basi tunasema asante gavana Bagada Women Rep, lakini niko na ujumbe nataka kupeana hapa kwa seneta Kisii James Orengo, Sifuna, Babu Owino. Hata mkiona mapito, msimame kama wanaume. Hatutaki kuona mkiwachana. Sisi ground tuko imara. Mambo ya ground sisi hatutaki kusikia. Sisi tuko kwa Linda Mwananchi. Abapolisi kuna saya bali.
Asante sana tena, tuko na Gen Z Lena. Unaona Linda Mwananchi wamelinda warembo vizuri. Pande ile kuna warembo hivi kweli? Pande ile kuna warembo hivi? Haya.
Vijana power! Vihiga hoye! Sisi kama vijana tumeungana,
Jua. Karibu.
Abandu babige bashesia mulembe mno.
Wanasema namba, namba.
Okay, mko kadi? Mko kadi? Kama mko kadi namba mtapata, si ndio? Tunasema Ruto one term. Abandu wa Kakamega, kwa majina naitwa Juliet Osundwa, nikiwa nimesimama kiti cha Women Rep pale Kakamega County. Na vijana nataka kuwakumbusha kuwa people's power is greater than those in power, si ndio? Kwa hivyo sisi wote tukishikana na tukue kadi, tunapeleka Kasongo wapi? Tunapeleka Kasongo wapi? Aya, tuone kidole, tuone kidole Kasongo. Asanteni sana. Oh, namba nitawapatia.
Ama mimi ndio nichukue? Asanteni sana. Sasa nichukue nafasi nikaribishe Mheshimiwa Ruben Ndolo, mheshimiwa kutoka kule Nairobi. Huyu ni chuma ya zamani. Mheshimiwa Ruben Ndolo, karibu.
Haya, asante sana kijana. Abana befe mirembe. Utokanya na muntie. Uchek. Mimi sitaki kusema mengi leo, kwa sababu mtu ukiwa nyumbani usemi mengi, si ndio? Unakaribisha watu, na tumekuwa na babu asubuhi. Mimi nikaambia wazee wangu hapa, unajua nyanya yangu anatoka hapa chini tu hapa, wakaniambia baada ya kwenda huko Shamakhokho, wewe tunataka kukaa na wewe hapa tukupatie uchawi. Unajua wamenipatia uchawi leo, wale wote Osotsi, usiwe na wasiwasi. Umesikia Osotsi? Wale walikupiga, mimi uchawi nimepewa leo na hawa ndugu za nyanya yangu, wale wote wataenda Ramaji. Mmesikia? Na nyinyi msicheze hii timu babu. Hawa wazee wameniambia ile uchawi wamenipatia, hawa wakicheza na wao watakiona, kwa sababu hapa Rwanda na Bunyore yote iko one term. Ama nasema uongo? Si ni one term? Kwa hiyo babu, mimi sisemi mengi, yangu ndio hiyo, na ninasema hii uchawi hawataitoa. Hii Linda Mwananchi wanaenda kuchukua serikali. Hawa vijana wote hawa wako hapa, Mungu ameshawabariki, si ndio? Na sisi tutawalinda. Mimi na James Orengo ambayo ndio leader wetu, tuko na yeye na tutakuwa hivyo. Na wakaniambia tena, sababu niliwaambia mimi sasa nataka kwenda, wakaniambia unaenda wapi? Wakati wewe ukiwa mtoto mdogo na Wajackoyah, si ulikuwa mbona hujavuta ile kitu? Nimevuta, polisi kanishike. Nimevuta sasa hivi mwenye kucheza napita na yeye. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Hey. Noma sana, noma sana, noma sana. Sasa nataka hii ni penye iko hapo ndio tuipeleke, si ndio? Kuna maaspirants nitawaita. Sasa nataka nichukue nafasi nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nipatie Seneta Onyonka. Huyu anatetea haki ya wananchi.
Harambee! Sasa nina mambo ningependa musikize nizungumze kwa heshima. Number one. Ngoja kidogo. Number one. Mimi nina heshima kuwa hapa.
Kwa wale ambao mmejua hamnijui, nimekuwa bunge zaidi ya miaka 20 na sijashindwa kura. Ningependa kuwaambia hivi, asubuhi wakati nilikuwa nakuja, mama yangu ni mzee, she's about 83, aliniambia niwaeleze hivi kwa Kikisii kwa sababu hazungumzi Kizungu. Sasa obatebie ekero omusacha aikire buya ebinto byaye gakobeka emesa byarorekana. Osotsi n'omusacha, Sifuna n'omusacha, Orengo n'omusacha, Babu n'omusacha. Alafu akasema gokonyora ribaga otebi William Ruto ere obeire richara. Ati ukipata William Ruto umwambie amekuwa mjinga. Asante.
Hey, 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 hey. Sasa nimeona public demand sana, ndio niongee kisha niite Mheshimiwa Osotsi. Nimeona public demand, wana demand kijana anaitwa Morris ambaye wanasema wamenisumbua sana hapa. Kuja tu dakika moja tu, dakika moja tu.
Haya, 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 vijana power, vijana ria, comrades ria. Siku ya leo nataka niwaambie jambo moja, ya kwamba rais wetu wa sasa atajua ya kwamba tunalinda kina nani? Tunalinda kina nani? And wananchi are the first priority. We must prioritize our citizens. That is why tuko hapa. Na wakati tulisikia ya kwamba tunakuja kulinda wananchi, nyinyi mayouth, si mlisema mtakuja? Mmekuja, mjakuja? Mmefika, mjafika? Comrades power, youth ria. Nawapenda sana na mzidi kusupport Sifuna. Na baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? Na si Orengo pia yuko? Osotsi pia yuko hapa. Yeye ndio gavana wa Vihiga. Sawa sawa, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana vijana ria, vijana ra, wazee tilim, wazee tialala. Sasa wacha niseme yangu kisha niite Mheshimiwa Osotsi. Jambo la kwanza, sawa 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 kabisa. Jambo la kwanza, mimi nataka niseme hapa Vihiga, nikisimama hapa siku ya leo, tumekuja hapa na sisi wote tuna support Governor Osotsi awe Governor Vihiga 2027. Wangapi watampigia Osotsi kura? Nione kwa mkono pale mwisho, pale mwisho, pale kando, hapa katikati na hapa mbele. Osotsi umemaliza, hakuna haja ya kupiga kampeni huku Vihiga. Turudi Nairobi tupange kazi huko. Huyo Osotsi juzi alipigwa. Osotsi hakukosea mtu yeyote. Osotsi alienda kukunywa chai, alafu kama hakuna rali anapigwa, kama tuko na rali tunapigwa. Ni nini hawa watu wanataka jamani? Hiyo ni ungwana kweli? Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Ni ujinga si ujinga? Hapa Kenya kila Mkenya apewe nafasi yake ya kuongea. Ni demokrasia ya kila Mkenya kuongea na kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Kama hutaki Mkenya, enda kwenye debe na usimpigie kura. Kama unataka Mkenya, enda kwenye debe na umpigie kura, si ndivyo? So mimi nataka kuambia tuwe na political tolerance. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Na kesho tuko Kisumu County na tunaambia wana Vihiga, kesho mkuje Kisumu County, kuna rally pale.
Kisumu County ni cosmopolitan city. Kisumu County ni wapenda amani, wale vijana ambao wanalipwa, wale vijana ambao wanalipwa. Hiyo serikali na kulipa itakuweka kwa shida. Walitumia Mungiki kuchukua power, wakaanza kuua Mungiki. Waliwaua hawakuwaua? Siku walikuwa wanatumikia Mungiki, si Mungiki ilikuwa nzuri? Baada ya hiyo si wakaanza kuua Mungiki. Mungiki ilikuwa ya serikali ama haikuwa ya serikali? Watu wa vijana wetu wa Kisumu, msikubali kutumika pale kwa sababu ya 1000 2000. Usikubali pale kuchukua piga Mkenya mwenzako. Usikubali pale kuchukua rungu na kupiga Mkenya mwenzako. Huyo mwenye una plan kupigana na yeye ako na shida venye wewe pia uko na shida. Wewe mwenyewe hujalipa school fee. Wewe mwenyewe unajiita kama goon, hujalipa school fee. Hiyo 1000 umepewa italipa school fee? Hiyo 1000 italipa rent? Hiyo 1000 itanunua chakula for one month? Kwa hivyo tunasema, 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 tunasema. Jambo la pili, jambo la pili, mimi nikiangalia mama hapa, mama anaamka asubuhi mapema, mama anawasha jiko, jiko la makaa, anapika turungi bila mkate. Kisha huyo mama anaandaa watoto wake waende shule, na hao watoto hawana karo ya shule. Huyo mama anajiuliza kwenye moyoni mwake, nitapata chakula wapi cha leo? Kisha huyo mama anatoka anaenda sokoni. Kufika kwa soko kule, anauza mboga, mama anauza nyanya, mama anauza chapati, hakuna customers. Akirudi jioni hakuna pesa. Mtoto anamwangalia, mtoto anamuuliza, mama, tutakula nyama siku gani? Maanake hata mboga kukula ni kibahati. Huyo mama si hadithi tu, huyo mama ni mama ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ni yule Mkenya ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ambaye anateseka, anateseka kwa sababu ya serikali na ahadi zake mbovu. Nikiangalia hao vijana ambao wako hapa, kijana anaelimishwa, anasomeshwa kutoka primary kuingia high school, kwenda university, kwenda college, kukuwa na skill maishani. Kisha huyu kijana siku ya graduation anaahidi wazazi wake, anaahidi familia yake, anaambia familia yake ya kwamba atakuja watoe kwenye shida, ya kwamba atawasaidia. Kisha huyu kijana akimaliza shule, akisha graduate, hakuna kazi, hakuna ajira. Kijana anaanza kujilaumu, kijana anajiuliza maswali, anajiuliza ni mimi ndiye mwenye shida ama ni nani? Ni mimi ndiye mwenye makosa ama ni nani? Huyo kijana si tu kijana yeyote. Hiyo stori ya huyo kijana si hadithi, hiyo ni stori ya kijana ambaye ako hapa kwenye rali. Huyo ni kijana ambaye anatuangalia siku ya leo kwenye social media ama kwenye runinga, na tunawaambia ni hizi shida zote zinakuja kwa sababu ya serikali kuu, na nitawaambia kwa nini. Nikiangalia hapa tunaona mzee. Mzee amefanya kazi maisha yake yote, anaamka asubuhi mjengo, anarudi bodaboda, anarudi, hakuna pesa. Huyu mzee akigonjeka anaenda hospitali. Kufika hospitali, bei ya dawa iko wapi? Bei ya dawa iko wapi? Bei ya matibabu iko wapi? Kisha mzee anafariki kule hospitali kwa sababu angeweza kuwa hata na shilingi 500 ya kufanya x-ray peke yake. Sasa nyinyi Wakenya, wacha niwaulize Wakenya wenzangu, siku ya leo naongelesha si kama kiongozi wenyu, bali kama mmoja wenyu. Nataka niwaulize, je, hiyo ndio maisha yenye mnataka muishi? Hiyo ndio maisha yenye mnataka muishi? Hivyo ndio mnataka muendelee? Kwa hivyo tunasema, tunasema, tunasema haki ya mwana Kenya, haki ya mwananchi, hiyo haki mara mingi haiji yakiulizwa. Hiyo haki haibembelezwi, hiyo haki inadaiwa.
Lazima udai haki yako, na siku ya leo tunadai haki yetu. Siku ya leo tunadai haki yetu, na tunadai haki ya ajira. Tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na kazi 1 million every year. Kijana uko na kazi? Mama uko na kazi? Mzee uko na kazi? Jamani, hii ni ungwana. Siku ya leo tunadai huduma bora ya kiafya. Siku ya leo tunadai elimu bora, sio bora elimu. Ukiangalia vyuo vikuu, held by Tokyo on time. Ukiangalia vyuo vikuu kuna shida, kuna new funding model. Hii banding system imemaliza wazazi. Ati kijana anaambiwa ya kwamba lazima uwe na pesa ndio upate elimu. Wacheni niwaulize, wewe kama kijana ambaye uko hapa, umewekwa kwa banding system, unaambiwa hiyo banding unalipa 50,000, 100,000, 300,000 kama ni medical courses. Wewe kama kijana umefika 18 years, uko na pesa? Uko na pesa? Na mzazi wako yeye mwenyewe ukishafika 18 years, sasa hakuna parental responsibility, wewe ni adult, si ni kweli? Alafu serikali in its wisdom or lack of the same wanafikiria huyo kijana anaweza jilipia school fee. Tunataka hii serikali iende wapi? Hii serikali iende wapi? Na mwananchi aende wapi? Tunataka 2027 wangapi wanapeleka Kasongo nyumbani? Nione kwa mkono. Nataka niwashukuru na nataka nichukue nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga, Gavana Godfrey Osotsi. Gavana, karibu, karibu, karibu.
Haya, haya, watu wangu wa Vihiga wa Luanda, Mrembe Mwesi, hebu nione kwa salamu kila mahali, kila mahali. Haya, sasa leo ni siku njema, na mimi nashukuru nimerudi nyumbani nikakaribishwa na mvua. Hiyo ni baraka, si ndio? Unajua, na mimi ningependa nyinyi wote munisikize kabisa, kwa sababu leo naenda kufungua roho,
Tripod yangu iko tu hapo hivyo.
naenda kufungua roho leo, naenda kufungua roho leo. Unajua Mwenyezi Mungu ni mzuri, niko hai, lakini sasa yale mateso nilipitia, pengine mlikuwa mshanizika, ama pengine mlikuwa mnatengeneza by election hapa Vihiga ya kuchagua seneta mpya. Nataka kusema hivi kwamba shetani amenitafuta mara mbili. Shetani alinitafuta kwa ndege. Tulitoka hapa Kisumu tukafika pale Nairobi Wilson Airport. Wakati ndege ilikuwa inashuka ikaanguka na fujo sana pale kwa lami, na tukaona kifo inakuja, lakini vizuri yule mama ambayo ni pilot alisukuma hiyo ndege akaitoa kwa lami akaiweka kwa nyasi huko, na mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikakwama ndani ya matope, tukapona. Lakini nilikuwa niende hiyo siku, na nilikuwa nimetoka hapa Joni, nimewafanyia kazi, ninaenda Nairobi niende kwa Senate siku ambayo inafuata, na nikapata hiyo ajali. Alafu juzi nimekuwa hapa, Nilikuwa nimeanzisha mpango wa kupatiana IDs kwa vijana wetu ambao hawana IDs kaunti ya Vihiga yote. Na siku hiyo nikaona nywele yangu ilikuwa imemea sana, nikasema niende Kisumu ninyolewe. Sasa kama nishanyolewa, nikatoka pale kwenda kwa mkahawa pale kuwa na mkutano na mmoja wa wafanyikazi wangu, na tunakunywa chai. Alafu wale vijana 17 wakanikujia, walikuwa wametumwa waniue, wakanichapa kinyama. Si muliona? Muliona mkuona? Nyinyi kama mulinichagua kama seneta wenyu, kama kiongozi wenyu, alafu mtu mahali anapanga anatuma vijana waniue, si huyo mtu ni shetani? Si huyo mtu ni shetani? Lakini leo nitasema ile nimeficha kwa moyo yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Masaibu yangu ilianza ile siku mzee baba Raila Amolo Odinga alikufa. Kwa sababu hiyo siku mzee Raila ilipatikana kwamba amekufa kule India. Na mnajua mimi nimekuwa deputy party leader wa ODM. Deputy party leader namba 1. Kwa sababu nilichukua kiti ya Oparanya. Yule Simba Arati sijui alichukua kiti ya nani. Abdulswamad alichukua kiti ya Joho. Lakini kwa sababu sisi jamii ya Waluhya ndio tuko na watu wengi ndani ya ODM na kura mingi, hiyo kiti ya party leader baada ya Raila kutoka ilifaa ikuwe ya Godfrey Osotsi. Lakini Kasongo aliita mkutano pale State House usiku, kama huyu Sifuna hayuko. Sifuna alikuwa ameenda kuchukua mwili ya baba kule India. Sasa usiku yake jamaa wakakutana, wakapanga njama, wakasema Osotsi hatuwezi tukampatia hiyo kiti, Abdulswamad hatuwezi tukampatia, ati wapatie Oburu. Sasa wakaitisha mkutano asubuhi mapema, kama baba wako kwa ndege analetwa saa 12, wakasema ati wamepitisha Oburu ndiye atakuwa acting party leader. Na katiba ya chama inasema party leader kama hayuko, one of the deputies anakuwa party leader. Sasa hiyo mwenye hiyo maneno kwa hiyo mkutano, yule alipropose Oburu alikuwa ni Abdulswamad ambaye ni deputy party leader. Alafu yule alimuunga mkono alikuwa ni Arati ambaye pia ni deputy party leader. Na sheria inasema mmoja wa deputy party leaders akuwe party leader. Sasa kuanzia siku nikaanza kupata tabu. Wananitumia watu, wananiambia kwamba mimi nianze kuongea mambo ya Kasongo. Mimi nikakataa. Nikasema Raila aliniambia kwamba ile mkataba wa pointi 10 lazima itekelezwe. Si mulisikia nikisema hiyo? Alafu baadaye wakaanza kusumbua Sifuna. Wanasema Sifuna aende. Wanasema Sifuna afanye nini? Yule ambaye alisimama imara, mimi nikasema ndugu yangu Sifuna ni kijana Mluhya kama mimi. Nikasema Sifuna ni seneta kama mimi. Na kwa Waluhya tuko na seneta wawili peke yake, Sifuna na Osotsi. So mimi nikasema sitasaliti Sifuna. Nikasema Sifuna akienda mimi pia nitaenda. Si mulisikia hiyo? Sasa wakaanza kutupiga vita baadaye, na mimi nasema ukweli, Mungu aliyo juu ananisikia. Wakaniita wakaniambia, kwa sababu hii mchezo imekuwa kwamba ukitaka kuweza Mluhya tumia ndugu yake kumpiga. Si mnajua hiyo?
Sasa wakakuja ati wananiita, wananiambia wacha tukupatie hii kiti ya Secretary General, nafasi ya Sifuna. Mimi nikawaambia sitachukua kiti ya Secretary General. Mimi ni deputy party leader, hiyo mkitaka mpatie mtu mwingine mwenye ako tayari kusaliti Sifuna. Nikakataa. Baadaye wananituma, wananiambia wanipe pesa nianze kuimba mambo ya Kasongo, nikakataa. Hapa Vihiga County, viongozi wenye mlichagua hapa Vihiga County wote wamenunuliwa na Kasongo. Wawe wabunge, gavana na wote wameenda huko. Hadi sasa wanasema Osotsi peke yake ndiye amekataa mambo ya Ruto hapa Vihiga County. Sasa kila wakati, halo, kila wakati vijana mnisikize, nataka wale wazee ambao wametoka mbali wasikie kiongozi wao anasema nini. Sasa wale jamaa wanasema ati Vihiga lazima ikuwe ni UDA, wabunge wote wakuwe UDA, seneta atakuwa UDA, gavana atakuwa UDA. Ati yule mtu ambaye anasumbua hao ni Godfrey Osotsi, amekataa mambo yao. Halo? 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 Vijana we! Vijana we! Sasa wanasema wamechukua wabunge wote wanaimba mambo ya Ruto. Wamechukua sijui nani anaimba mambo ya Ruto. Yule kiongozi ambaye amebaki amesimama imara hapa Vihiga County ambaye hawezi akadanganywa na Kasongo ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Hadi sasa kule Nairobi wanakutana, wanapangia mimi, wananipangia, alafu wanasema ati sasa mimi wakienda kufanya opinion poll ya ugavana hapa Vihiga County wanapata Osotsi yuko juu, lakini wanasema mimi kwa sababu sitaki Kasongo ati wa make sure mimi sitafika hapo. Mimi nataka kuambia Kasongo, mimi mama yangu na baba yangu walikufa kama mi bado mtoto. Mimi nilisomea kama yatima. Mimi Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi na mimi nitakuwa gavana wa hii kaunti. Mimi nitajitahidi wafanye ile kitu wanafanya. Ninajua watu wa Vihiga County watasimama na mimi 2027 kuwa gavana wenu. Wangapi wanasema watakuwa na Osotsi kama gavana? Wangapi wanasema? Nataka Kasongo aone hiyo. Because nasikia tarehe moja ati anakuja hapa Vihiga County wakiwa na mzee Atwoli. Ati wakiwa na mzee Atwoli na mzee mwingine anaitwa Mudavadi. Ati tarehe 1 wanakuja pale Chavakali ati watuambie ni nani atakuwa gavana wa hii kaunti. Ni mtakubali hiyo? Nataka muonyeshe kidole. Harambee! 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 Halo? Halo? Nataka kuambia hivi jamii ya Waluhya. Wacha niongee kama mwanajamii wa Waluhya. Tumedanganywa na Kasongo. Alitudanganya kwamba ati akiingia kwa kiti 30% ya serikali itakuwa ni share ya Waluhya. Mumepata 30%? Mumepata 30%?
Alitudanganya ati akiingia atajenga barabara ya lami kilomita 1, kilomita 1000. Mumepata hiyo barabara? Alitudanganya ati akiingia kuwa rais atajenga kiwanda ya kuandika vijana kwa kila kaunti. Kaunti ya Bungoma kiwanda, kaunti ya Vihiga akasema granite hapa, granite imejengwa. Akasema Bungoma, Busia, Trans Nzoia atajenga kiwanda, amejenga. Na hiyo ilikuwa kwa mkataba ambaye alisaini Mheshimiwa Mudavadi akaweka kidole, Mheshimiwa Wetangula akaweka kidole, na Mheshimiwa mwenyewe Ruto akaweka kidole. Sasa kama Ruto anaweza wadanganya na mkataba yenye amesaini, ile ambayo anawaambia mdomo atafanya? Atafanya. Amekuja amenunua wabunge wote wa Western. Yule mbunge ambaye amebaki, Mheshimiwa Oundo, simama, kuja hapa mbele. Mheshimiwa Oundo amesimama imara. Mheshimiwa Sifuna, kuja mbele. Mheshimiwa Caleb Amisi, kuja mbele. Tuko na Mheshimiwa Wamboka, mbunge wa Bumula, yuko hapa, lakini yeye amesimama imara. Mheshimiwa Kalasinga amesimama imara. Hawa ndio wamesimama imara kwa jamii yetu ya Waluhya. Hatutadanganywa na hawa wote. Kasongo anawawinda, anawawinda. Ndugu zangu, kaeni chini. Anawawinda kila siku. Mtakubali awinde sisi? Hebu nione kwa kidole. Harambee! Harambee! Sasa wale wabunge wenyu ambao bado wanatembea na Kasongo, ambao bado wanadanganywa, tunawaambia nini? Harambee! Harambee! Mimi naongea kama kiongozi, najua. Na mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, kama mnasema mambo ya 2027, 2027 will not come through William Ruto. 2027 will come through hii timu ya Linda Mwananchi. Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Babu si ametosha kuwa rais? Na huyu mzee wetu Orengo si ametosha kuwa rais? Sasa mimi nataka mubaki imara. Wale ambao walitumwa Kisumu, walitumwa waniue, na walitumwa pia kwamba wakishaniua ati jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya watapigana. Sisi hatuna shida na jamii ya Waluo. Hapa kwa hii uwanja, jamii ya Waluhya imeoana na jamii ya Wajaluo. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Na baba alituweka pamoja. Baba alituweka pamoja. Yule mtu, wale watu wawili ambao wanataka kutenganisha Waluhya na Wajaluo ni watu wawili. Wa kwanza ni William Ruto. Hala, pole pole, pole pole. Vijana pole pole, huyu msichana ako sawa. Haya, tuendelee. Harambee! Yule mtu ambao wanataka kugonganisha Waluhya ni watu wawili, Waluhya na Wajaluo. Mtu anaitwa William Ruto anataka aweke Mluhya huku, aweke Mjaluo huku, alafu adeal nao separately. Divide and rule. Mtu wa pili ni Mzee Oburu Odinga. Huyo anaitwa Oburu Odinga huyo. Ati sasa hata baada ya mimi, sikiza, sikiza hii, baada ya mimi kuchapwa, hata hakuniambia pole. Siku inayofuata anasema atalaani Sifuna.
Mjinga sana. Mjinga.
Mimi nimechapwa, akasema hata pole. Alafu siku ifuatayo anasema atalaani Sifuna. Huyo mzee tunasema nini kwake? Tunasema nini? Hebu nione kwa kidole. Na mimi Tuko na mzee wetu wa nguvu, mzee wa ukweli, mzee ambaye amepigana na Raila pamoja, anaitwa James Orengo. Yeye James Orengo anajua katiba mpya, ameleta vyama vingi, amefungwa, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana? Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji? Ni mzee gani tunahitaji? Na mimi nataka kuunga mkono kwamba Mheshimiwa Orengo, wewe sasa ndio party leader wa ODM. Wewe ndio party leader wa ODM. Dawi, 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 dawi. Halo? Halo? Alafu wanasema ati Linda Mwananchi ni moto wa makaratasi. Nataka kuambia leo, hata moto wa karatasi itachoma mtu. Itachoma, itachoma mtu. Mumeona tumetembea Kenya mzima. Kenya mzima tumeenda Busia, tumeenda Kitengela, tumeenda Mombasa, tumeenda Kakamega, tumeenda Narok, tumeenda Makueni. Kila mahali wananchi wanajaa hivi, kwa sababu mwananchi wa Kenya anataka Kenya isonge mbele. Na mimi nataka kuambia watu wangu wa Vihiga, mahali nitawaelekeza hapo ndio mahali mwanga itakuwa. Mtasimama na mimi? Mtasimama na mimi? Sasa sitaki kwenda kwa mengi, wacha sasa nimuite ndugu yangu, rafiki yangu, seneta mwenzangu. Mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. DJ, DJ, DJ.
Nipungie mkono kama unaniona pande hii. Hapa katikati mnaniona, huko juu kwa slums mnaniona vizuri. Mwanambonanga mnaiba anabekwe. Munaniona vizuri, munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Luanda leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walisema ni moto ya gazeti, wakasema ni moto ya masakari, wakasema hatuwezi ingia Vihiga, hati kama sisi ni wanaume kesho twende Kisumu. Nataka niwaambie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na kesho tuko wapi? Kesho tuko wapi? Wakae tayari, si ndio? Wakae tayari, si ndio? Nimesikia hapa Mheshimiwa Osotsi akiwaambia hata wajaribu nini, sisi na jamii ya Wajaluo hatukosani na hatuachani. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama, huu ni mwaka wangu wa 9. Mheshimiwa James Orengo, kila mahali nimeenda na baba Raila Amolo Odinga, iwe ni Migori, iwe ni Homa Bay, iwe ni Siaya, iwe ni Kisumu, nimeonyeshwa heshima na Wajaluo na katiba na kabila zote katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia fitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala, tuendelee tusiendelee? Sasa ngoja kidogo, kuna kitu tumesikizana hapa na Mheshimiwa James Orengo. Nilimwambia kwa sababu hii weekend ni ya mashemeji dabi, si ndio? Sisi ni watu ya FC, si ndio? Tukimaliza Kisumu tunapiga watu mabao pale katika uwanja wa Nyayo, si ndio?
Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo, nikikuja hapa Luanda nitatafuta jogoo kubwa inatoshana na ndama. Ngoja kwanza. Na yeye tukienda Kisumu watanitafutia samaki kubwa inatoshana na ndama. Sasa nataka kutangaza tenda. Sema tenda bwana. Natangaza tenda hapa Luanda. Kabla nimalize kuongea, niletewe jogoo inatoshana na shilingi 20,000. Hii yako rudisha chini bwana. Hii bado. Luanda oye! Luanda oye! Hata nyinyi mkiona hiyo ni 20K kweli? Hiyo inatosha party leader Orengo kweli? Hapana bwana, kabla nimalize kuongea niletewe jogoo ya shilingi 20,000 ndio sisi Waluhya tuseme tumepatia Mheshimiwa party leader James Orengo kuku, si ndio? Ndio nikifika Kisumu kesho na mimi nipatiwe RH ambaye inatoshana na shilingi ngapi? Elfu ngapi? Asante sana. Mimi nataka niseme mambo machache hapa. Mheshimiwa Osotsi, kwa niaba ya viongozi wote Kenya hii na Seneti, sisi tunasema pole sana kwa mambo ambayo yalikutendekea pale Kisumu. Inataka kunivunja moyo sana, ilituvunja moyo sisi wote kuona jambo ambayo ilifanyika pale Kisumu. Na nataka niwaambie ni kwa nini wanatuvamia sisi. Unajua kwa nini wanatupiga hawa watu? Tumewashinda kila kitu. Tumewashinda akili. The people are on our side. The constitution is on our side. The DJ is on our side. God is on our side. Sasa wameamua ati ile imebaki peke yake ni fujo, si ndio? Na sisi tunawaambia Baba Raila Amolo Odinga alitufunza ya kwamba siasa ni ushawishi. Siasa ulazimishi bwana. Wewe kaa na sisi utushawishi. Niliwaambia juzi tukiwa katika hospitali tukitoa Osotsi, nikawaambia watafute debaters wao wazuri zaidi, na sisi tupange kikosi yetu ya Linda Mwananchi. Wakuje watuambie kwa sababu gani wanataka Kasongo aendelee, na sisi tuwaambie kwa nini Kasongo hastahili hata siku moja nyingine ndani ya hiyo ofisi ya urais. Unaona watatuweza hawa watu? Watatuweza. Kwa hiyo timu kuna mtu anaweza kaa na Sifuna kwa TV? Kunaye? Mnajua mtu yeyote anaweza jieleza pale? Si kazi ni kujiumauma. Ndio maana wameamua ni fujo, si ndio? Sasa kwa sababu siasa ni ushawishi, waje watuambie kwa nini Kasongo ana deserve. Yule yule Kasongo ambaye anasema vijana wetu wapigwe risasi kwa mguu, unatujengea soko kama ile ya ghorofa na umepiga vijana risasi kwa mguu, watapanda aje hapo juu? Huyo huyo Kasongo, huyo huyo Kasongo tuliandikishana na yeye na baba, tukasema baada ya kuweka mkataba mwaka uliopita hakuna mambo ya abduction na kuchukua vijana wetu na kuwapiga risasi. Sikia, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang wakamleta Nairobi Central Police Station, wakamnyongea ndani wakati mkataba uko pale. Sasa siku ile yenye Albert Ojwang alikufa, mimi nikasema huo mkataba wa UDA na ODM ambao mimi ndo niliuandika, nilisema hiyo siku ndio huo mkataba ulikuwa umefikia kikomo chake, na hapo ndio shida yangu ilianzia. Na ile Osotsi amewaambia siku ile baba alikufa, mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua. Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa Tunataka tuingie Kisumu kesho. Niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka nyinyi mkae ngumu, kwa sababu watu wanaongea wanasema mambo ambayo baba aliwaambia. Anasema baba aliwaambia vitu kwa siri. Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambayo baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu? Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027? Unaona viongozi ambao wako hapa.
Which told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Huyo ni baba ama si baba? Mumesikia sauti yake?
Which told you that ODM will not have a candidate?
Oburu, who has told you bwana? Who has told you? Who has told you ndio muingize maneno kwa mdomo ya baba? Kwa hivyo sisi tunataka tusimame imara kama wale ambao vijana baba alilea. Tunataka tuseme ya kwamba hatuwezi kuungana na mtu ambaye maadili yake haifanani na yetu. The reason I have rejected William Ruto is that his values and the values of ODM do not align. Sisi ndio chama cha ugatuzi, sisi ndio chama cha kutetea wananchi. Yeye kazi yake ni kunyanyasa na kuua wananchi. Haiwezekani tutembee safari na watu kama hao. Wangapi wanasema ODM na UDA hawafanani? Nione kwa mkono, nione kwa mkono.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante DJ. Saa ile wanatumia wahuni kupiga Osotsi kule Kisumu. Hapa Vihiga hali ya usalama imedorora mpaka vijana wetu wa boda kila siku wanauliwa hapa. Kila siku Osotsi anakuja na statement kwenye Senate kuuliza kwa nini vijana wanauliwa hapa Vihiga. Pale katika eneo la kuchimba dhahabu kule Ramula kwa boda ya Siaya, wanazidi kuua vijana wetu, kuua mama yetu, kuua watu wetu, kwa sababu kampuni ya Kasongo inaitwa Shanta Gold wanajaribu kutunyang'anya mali yetu kwa nguvu. Haiwezekani, na sisi kama viongozi tutasema haiwezekani, si ndio? Jambo la mwisho, mimi nataka nifikishe hapa salamu za viongozi. Wa kwanza anaitwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga ambaye ndio kiboko ya Weta pale Kabuchai. Amesafiri lakini yuko na sisi. Alafu kuna mwingine anaitwa Jack Wamboka. Nataka niwaambie Wakenya, kwa sababu wengi wamesimama na Sifuna, wengi wamesimama na mwananchi, wote wanaandamwa. Walianza na huyu kijana anaitwa Anthony Kibagendi. Yuko wapi Kibagendi? Yuko wapi Kibagendi? Amesimama hapa nyuma. Kibagendi alifukuzwa bunge na Weta kwa sababu aliambia Weta kwamba bunge limetekwa nyara na Kasongo. Ni uongo ama ni ukweli hiyo? Si mnajua hiyo kila mtu. Sasa wewe fikiria ati kitu ambayo Kibagendi anasemea kwa soko hapa, ati Weta anamfuata mpaka kwa nyumba. Weta anataka kuleta standing orders mpaka kwa bedroom ya Sifuna. Inawezekana kweli? Inawezekana. Ashindwe asishindwe? Saa hii wameandama jamaa anaitwa Jack Wamboka, wanaleta barua za mwaka uliopita ati kusema ati Wamboka ni mfisadi, kwa sababu Wamboka kule Bungoma amesimama imara, anasema Kasongo lazima aende nyumbani. Na katika nafasi hii nataka nizungumze na ndugu yangu Dick Maungu. Nataka niongee na mbunge wenu wa Luanda hapa. Nimwambie nisimwambie? Niseme nisiseme? Mumesikia Osotsi vile amesema hapa. Ile watu wanatumia Waluhya kupigana na Waluhya wenzao, si ndio? Yeye Osotsi aliletewa kiti ya SG akakataa kusaliti mwenzake, akasema pelekeeni mtu mwingine. Mheshimiwa Dick Maungu, mbunge wa Luanda, ati ndio anapewa kiti ya Jack Wamboka ambaye amefurushwa kutoka kamati yake. Nataka kuomba ndugu yangu Dick Maungu, mimi najua wewe ni mtu ambaye una roho safi. Tafadhali usikubali kuchukua nafasi ya ndugu yako ambaye anadhulumiwa kwa sababu ya msimamo wake. Wangapi wanaungana na mimi hapo? Mnaambia Maungu wawachane na hiyo vitu, asisaliti ndugu yake. Asanteni sana. Kwa hivyo wacha tukomee hapo, wacha tukomee hapo.
Nataka kwa fursa hii nimkaribishe. Kuna aspirants wengi hapa ambao tutawaita wawasalimie, lakini nataka tumkaribishe party leader. Sema party leader. Party leader wetu Mheshimiwa James Orengo, karibu sana uongee na hawa watu. Haya. Asante sana, mnaweza kuketi. Gavana simama hapo. Gavana simama. Sasa tulisema nikimaliza kuongea niletewe jogoo inatoshana na Mheshimiwa James Orengo, si ndio? Hebu tuone, ngoja. Mnaonaje hizi? Inatosha? Zinatosha? Mheshimiwa Orengo, huyu ndio chairman wetu wa Vihiga. Nataka kupitishia hizi kuku kama ishara ya upendo wa watu wa Mulembe kwa wandugu zetu wa Luo Nyanza, si ndio? Asante sana. Onyesha watu, onyesha watu. Yaani kilo ngapi? Asante sana. Imetosha bwana. Imetosha wewe. Ngoja kidogo. Haya. Chairman, peana hiyo. Tulisema apewe shilingi ngapi? Inatosha hiyo kuku 20,000? Haya, chairman, ukiendelea wacha tuhesabie mwenye kuku pesa, si ndio? Na hatutaki mabroka. Mwenye kuku ni nani? Mwenye kuku ni wewe. Unajua huyu mzee? Hebu angalia huku. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Masai. Huyu ndiye anauza kuku. Haya, tuhesabu na nyinyi pesa taslimu kutoka Nairobi.
Asante, asante, asante. Huyu ni super senator mtarajiwa wetu. Haya, sasa kwa vile mimi ndio na control machairman wengi wa ODM, mimi kama mwenyekiti wa machairman 30 out of 47, siku ya leo na mkabidhi party leader wetu fimbo yake, ishara kuonyesha kwamba yeye ndiye ataongoza chama cha ODM. Na peana zaidi kwa gavana wetu party leader James Orengo.
DJ
Doi, doi, doi.
wewe.
Haya, Luanda oye! Sijasikia. Luanda oye! Vihiga oye! Osotsi anatosha ama hatoshi? Nani atakuwa gavana ya Vihiga 2027? Watu watampigia Osotsi kura, nione kwa mikono. Na wangapi wamekubali kwamba Sifuna ndio bado katibu mkuu wa chama cha ODM? Nione kwa mikono. Mimi ninataka niseme machache, na mvua imetufanyia vizuri sana. Niseme ama siseme? Wangapi wanasema niseme? Nataka kutoa shukrani kwanza kwa ndugu yangu Osotsi. Osotsi ni kiongozi shupavu. Kama hamjui, ile kesi ambayo tulifaulu ya Raila Amolo Odinga ya presidential petition, mtu ambaye alileta ushahidi za teknolojia na digital space alikuwa ni huyu Osotsi. Osotsi anatosha ama hatoshi? Mimi ninasema hivi, sisi Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja. Wangapi wamekubali Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja? Nione. Mimi nataka niombe hapa, kama wewe ni Mluhya ambao ameoa Mjaluo, kwa sababu tumeleta Osotsi nyumbani leo usiku hii, lazima tuone ufanye kazi, jenga taifa leo na kesho pia.
Wajaluo ambao wameoa Waluhya, tunataka wajenge taifa kesho. Mimi jambo langu muhimu nataka mnisikie hapa Luanda. Kwa nini tunasema Kasongo lazima arudi nyumbani? Kasongo ameita Raila kama mchawi. Aliita ama hakuita Raila mchawi? Ameita Raila mtu ya kitendawili. Aliita Raila ule mtu ya kuondoa reli, ya kung'oa reli, na baadaye akasema ati yeye ndio atampeleka Raila mpaka Bondo. Alimpeleka ama hakumpeleka? Wangapi wamesema Kasongo lazima aende nyumbani? Nione. Kwa sababu Kasongo pia isisemekane ya kwamba goons ama wauni ndio walimpiga Osotsi. Osotsi ni mtu wa Kisumu. Osotsi ni mtu wa Kisumu. Wale walimpiga Osotsi walitumiwa na watu wa Ruto, na lazima tuseme ni Ruto. Na nasema ya kwamba mimi kama wakili nitasimamia hiyo kesi to the end. My brother Osotsi, I'm with you and I'll defend you and I will be part of your legal team. Nifanye kesi ya Osotsi ama sifanyi? Wangapi wamekubali nifanye kesi ya Osotsi? Jana mliona watu wa ODM wanasema hao ndio viongozi wa ODM. Walienda kumwona Kasongo, walikuwa wanafikiria ya kwamba watapatiwa heshima, lakini Kasongo akawaambia ya kwamba hakuna mambo ya zoni, na akawaambia nyinyi muamue kama mnataka to be part of the broad-based government.